Hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden amejaribu kuwahakikishia viongozi wa ulimwengu kuwa Marekani haitoshindwa kulipa deni lake licha ya kiwingu kinachogubika mazungumzo ya kuongeza ukomo wa serikali yake kukopa. Akiongea kabla ya kukutana na viongozi wa kundi la mataifa manne linalofahamika kama Squad pembezoni mwa mkutano wa G7 huko Hiroshima nchini Japani, Rais Joe Biden amesema hakuna sababu ya ulimwengu kuwa na wasiwasi juu ya deni la nchi ya Marekani. Rais Joe Biden amesema anaamini mazungumzo yanayoendelea kati ya wabunge wa Republican yatazaa matunda, huku akitolea mfano kuwa duru la pili la tatu la mazungumzo hayo yamepata mafanikio fulani ya kutia moyo. Serikali ya Marekani chini ya Rais Joe Biden inataka kuongeza uwezo wake wa kukopa kufikia dola trilioni 31.4, lakini wabunge kutoka chama cha Republican wanapinga mapendekezo hayo kwa hoja kwamba deni la nchi hiyo tayari limefikia kiwango cha kutia wasiwasi. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden amejaribu kuwahakikishia viongozi wa ulimwengu kuwa Marekani haitoshindwa kulipa deni lake licha ya kiwingu kinachogubika mazungumzo ya kuongeza ukomo wa serikali ya Marekani kukopa. Na Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kama alivyoahidi wakati anashika awamu ya uongozi atahakikisha anakamilisha miradi yote aliyorithi kwa mtangulizi wake Rais wa awamu ya tano hayati Daktari John Pombe Magufuli, na miradi mipya ninayoianzisha, na kusema hadi sasa ameshakamilisha daraja la Tanzania na ikulu mpya ya Dodoma. Akiongea wakati uzinduzi wa ikulu mpya jijini Dodoma, Rais Samia Suluhu Hassan amesema kama alivyoahidi wakati anakabidhiwa hatamu ya uongozi wa nchi kuwa nitaendeleza mema yaliyopo, nitaboresha inapobidi na nitaleta mema mapya kwa misingi ya kauli mbiu ya kazi iendelee. Ujenzi wa ikulu ilikuwa ni moja ya miradi niliyolisi kutoka kwa Daktari John Pombe Magufuli. Mtakumbuka mradi wa kwanza kukamilisha ilikuwa daraja la Tanzania jijini Dar es Salaam. Huu ni mradi wa pili na inshallah Mungu anipe uwezo nikamilishe yote. Nashukuru Mungu kwa kunipa uwezo wa kufanya kazi hii, na leo tupo hapa tunashuhudia uzinduzi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kama alivyoahidi wakati anashika hatamu ya uongozi atahakikisha anakamilisha miradi yote aliyoilisi kwa mtangulizi wake Rais wa awamu wa tano hayati Daktari John Pombe Magufuli na miradi mipya iliyoanzishwa, na kusema hadi sasa ameshakamilisha daraja la Tanzania na ikulu mpya ya jijini Dodoma. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema katika utekelezaji wazo la kuhamia Dodoma lililoasisiwa na Mwalimu Nyerere na katika msukumo wa ujenzi Ikulu Chamwino jijini Dodoma, hayati Daktari John Pombe Magufuli ameandika hadithi yake na mchango wake hauwezi kuacha kutajwa. Akiongea wakati uzinduzi wa ikulu mpya jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema anazipongeza awamu zote kwa uamuzi wa kuhamishia makao makuu Dodoma. Ni katika kipindi cha awamu ya tano chini ya hayati John Pombe Magufuli, msukumo wa kuhamia Dodoma ulichukua nafasi kubwa. Mzee wetu Ali Hassan Mwinyi alituambia maisha ni hadithi, na tukitaka kujitahidi kuandika hadithi njema za maisha yetu katika utekelezaji wa wazo hili la kuhamishia makao makuu ya serikali hapa jijini Dodoma, hakika ndugu yetu hayati John Pombe Magufuli ameandika hadithi yake. Hatutaweza kuandika historia ya shughuli hii ya uzinduzi wa ikulu mpya jijini Dodoma bila kuwepo kwa tahariri ya mchango wake mkubwa. Tuendelee kumwomba Mungu ampumzishe kwa amani. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema katika utekelezaji wa wazo la kuhamia jijini Dodoma liliasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na katika msukumo wa ujenzi wa ikulu Chamwino jijini Dodoma, hayati Daktari Magufuli ameandika hadithi yake ya mchango wake hauwezi kuacha kutajwa. Hatimaye aliyefananisha jeshi la nchini China na mbwa wake akamatwa. Mchekeshaji mjini China ambaye alifanya mzaha kulinganisha tabia za mbwa wake na kauli mbiu ya jeshi la nchini China amekamatwa na askari. Kampuni iliyomwajiri mchekeshaji huyo Aoshiri Imetozwa faini ya euro milioni 14.7 au kufungwa jela. Polisi mjini Beijing wamesema kuwa wamefungua uchunguzi rasmi kuhusu utendaji kazi wake, ambapo wamesema unasababisha athari kubwa za kijamii. Bwana Li ameomba msamaha kwa maoni yake, akisema anahisi aibu na majuto kwa kitendo alichokifanya. Matamshi hayo ya kuuzi yalitolewa wakati wa onyesho huku Beijing siku ya Jumamosi, wakati Li alipodokeza kuhusu mbwa wawili ambao walikuwa wakimfukuza. Mbwa wengine unaowaona wangekufanya ufikirie kuwa wamependeza. Mbwa hawa wawili walinikumbusha tu, pigania ili ushinde shughuli zako, mwenendo mzuri, alisema Bwana Li, maneno ambayo ni sehemu ya kauli mbiu iliyozinduliwa na Rais Xi Jinping mwaka 2013 katika lengo la jeshi la nchini China. Katika sauti aliyosambaza kwenye mtandao wa kijamii wa Weibo wa China, watazamaji wanaweza kusikia wakicheka mzaha huo. Tangu wakati huo imeenea, huku baadhi ya wazalendo wakisema walikerwa na utani huo. Wizara ya Utamaduni nchini China imesema haitaruhusu kampuni au mtu binafsi kutumia mji mkuu wa China kama jukwaa la kukashifu picha tukufu za jeshi la ukombozi wa watu, ambapo akaunti ya Li Weibo imefutwa na kampuni iliyomwajiri Shang Jivo pia shughuli zake zimesitishwa mjini Beijing. Ni taarifa kutoka huko nchini China. Hatimaye mchekeshaji nchini China ambaye alifanya mzaha akifananisha tabia za mbwa wawili wake na kauli mbiu ya jeshi la nchini China amekamatwa na serikali. Na serikali imeombwa kuongeza walimu wenye taaluma ya kuwahudumia wanafunzi wenye ulemavu wa akili na usonji ili kuwarahisisha kuwahudumia wakiwa shuleni, jambo linalosaidia kukuza kiwango chao cha elimu. Ombi hilo limetolewa na walimu wenye taaluma ya kuhudumia watoto wenye ulemavu wa akili na usonji jijini Dar es Salaam wakati mafunzo ya jinsi ya kuhudumia wanafunzi wenye ugonjwa wa kifafa. Wamesema katika mafunzo hayo kuwa uchache wao unakuja na kutoa changamoto kutoa huduma yenye ufanisi kwa watoto wenye ulemavu wa akili na usonji. Akizungumza katika mafunzo hayo, mkurugenzi wa shirika linalowahudumia watu wenye kifafa nchini TEO Fides Usu amesema unyanyapaa kwa wagonjwa wa kifafa ni mkubwa, hivyo kuna haja ya kutoa elimu zaidi kuhusu ugonjwa huo ili kuongeza nguvu ya mapambano dhidi yake. Taaluma ya ugonjwa wa kifafa, Daktari William Jukuru amesema mtu yeyote anaweza kupata ugonjwa wa kifafa, hivyo hakuna haja kuhusisha ugonjwa huo na kulogwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye serikali imeombwa kuongeza walimu wenye taaluma ya kuwahudumia wanafunzi wenye ulemavu wa akili na usonji ili kurahisisha kuwahudumia wakiwa shuleni, jambo linalosaidia kukuza viwango vyao vya elimu.